Karibu karibu sana kwenye chaneli yetu pendwa ya Apostle Katambi. Tupo tunaendelea kuchambua ulimwengu wa roho. Kumbuka, nimegundua watu wengi ni waombaji, watu wengi wana nguvu kubwa ya kuomba, lakini nimegundua ya kwamba katika ulimwengu wa roho walichokosa ni maarifa ya kiroho ili kushambulia kambi ya adui. Wachawi wengi katika ulimwengu wa roho wanajua siri za kimungu, lakini watu wa Mungu hawajui siri za shetani. Na kumbuka, unapoona vita vya kiroho huwa vinamaanisha sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni kati ya ufalme wa Mungu na ufalme wa shetani. Vita yote inapopigwa duniani, cha kwanza lazima ujue adui yako anatumia silaha gani. Jeshi la adui yako likoje? Makao makuu ya jeshi la adui likoje? Sasa wengi wamenyimwa kujua siri za wachawi, ndio maana unaomba wanakuzidi, ndio maana unafunga wanakuzidi. Leo tunajifunza njia wanazotumia wachawi kukushambulia katika ulimwengu wa roho, njia wanazotumia wachawi kushambulia biashara yako katika ulimwengu wa roho, njia wanazotumia wachawi kushambulia familia yako katika ulimwengu wa roho, njia wanaotumia wachawi kushambulia uchumi wako katika ulimwengu wa roho, njia wanazotumia wachawi kushambulia watoto wako, familia yako katika ulimwengu wa roho. Nasema Apostle Katambi, unaongea nini? Kabla mchawi hajakupata, lazima kwanza akutafute kwenye njia, ani milango anayoingilia kukushambulia katika ulimwengu wa roho. Nichukue fursa hii kukaribisha katika channel yetu pendwa. Ina mafundisho mengi mazuri sana. Pitia kwenye masomo yetu mengi yako hapo mazuri sana. Na ili uwe wa kwanza kupata masomo yetu yajayo, unaweza kusubscribe channel hii, unaweza ukasubscribe channel hii, ukabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, na unaweza pia ukalaiki channel yetu, na pia ukashare, na pia ukaweka comment yako hapo chini katika jina la Yesu. Kwa hiyo ninachotaka kusema nawe katika siku ya leo, njia wanazotumia wachawi kukushambulia katika ulimwengu wako wa kiroho. Wanapotaka kuingia kwenye nyumba yako, wanapotaka kuingia kwenye familia yako, cha kwanza mchawi huwa anaingia kupitia njia zifuatazo ili akufikie wewe. Njia ya kwanza katika ulimwengu wa roho wanazotumia wachawi kukufuatia au kukushambulia katika ulimwengu wa roho, huwa anatumia kuta. Anapokuja pale nyumbani kwako, huwa anatumia ukuta kuingia ndani ya nyumba yako. Kuingia ndani ya nyumba yako wanatumia ukuta. Mchawi huwa haingii kwenye mlango. Mchawi huwa anaingia kwenye pembe za kwenye ukuta. Yaani ukuta na ukuta, katikati kuna pembe, huwa ndio anapita hapo katika ulimwengu wa kiroho. Huwa anapitia hapo kwenye kuta katika ulimwengu wa kiroho. Ndio maana anafundisha njia hizi. Lengo langu uweke ulinzi wa Mungu wakati unapoomba usiku, wakati unapoomba wakati wa kulala. Na wengi huwa wanajiuliza, Mbona nimeomba sana, lakini kwa nini napoenda kulala nanigwa? Kwa napoenda kulala navamiwa? Wachawi wanapita kwenye pembe za ukuta ili kuingia katika ulimwengu, kuingia ndani ya nyumba. Ndio maana hiyo ni njia ya kwanza. Ndio maana kwenye Zakaria sura ya 2 mstari wa 7, Zakaria sura ya 2 mstari wa 7, maandiko yanasema katika Zakaria sura ya 2 mstari wa 7, anasema nitakuwa ukuta wa moto kukuzunguka pande zote, na huo utukufu ulio ndani yake. Mungu anaweka ulinzi kwenye ukuta, kuta katika ulimwengu wa roho, ulinzi wa moto. Mungu anajua wachawi wakitaka kuingia kwenye nyumba, njia ya kwanza wanapitia kwenye kuta za nyumba. Anapita katikati hapo, anainama na makalio yake, kuta inafunuka, anaingia ndani kukufuatilia wewe katika ulimwengu wa kiroho. Hiyo ni njia ya kwanza ya mchawi kuingia kwenye nyumba yako katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ili umdhibiti, unapoomba ulinzi, weka kuta za moto kwenye ulinzi wa nyumba yako. Kwenye kuta za nyumba yako funika na moto, achilia moto, kuta wa moto. Kwa akija taka kuingia hawezi ingia na kutana na moto, anageuza katika ulimwengu wa roho. Lakini njia ya pili wanaotumia wachawi kuingia nyumbani kwako, njia ya pili wanaotumia wachawi kuingia nyumbani kwako, wanatumia mlango wa ndoto katika ulimwengu wa roho. Mlango wa ndoto katika ulimwengu wa roho. Unaweza ukashangaa sana, umeomba ukafunga, umeomba ulinzi, umeweka kuta za moto kwenye nyumba yako, umefunika kwa damu ya Yesu kwenye nyumba yako, umefunika mito, malango yako umefunika, lakini ukashangaa usiku mchawi ameingia kukuroga. Najiuliza amepitia wapi? Maeneo gani amepita? Anapita kwenye kuta za nyumba yako, kwenye malango ya ndoto katika ulimwengu wa roho. Kwa unapoomba usiku kwa habari ya ulinzi, sehemu kubwa unayotakiwa kuipa ulinzi au kuifunika na ulinzi wa Mungu ni kwenye kuta, kwenye malango ya ndoto. Wanaingia kwenye malango ya ndoto, ndoto zako, malango ya ndoto zako wanaingia pale, ndio wanakufuatilia sasa. Ndio wakati mwingine unaota unalishwa chakula kwenye ndoto, wakati mwingine unaota unakula vyakula kwenye ndoto. Wanapita kwenye mlango wako wa ndoto katika ulimwengu wa kiroho. Kwa tunapoanza kudhibiti malango wanayoingilia wachawi, tunapoanza kudhibiti malango wanapopitia wachawi, lango la kwanza nimekwambia ni kuta za nyumba. Lango la pili nimekwambia wanaingia kwenye malango ya ndoto zako. Kwa unaanza kufunika ndoto zako kwa damu Yesu. Unaanza kufunika malango yako ya ndoto kwa moto ulao au kwa damu Yesu katika ulimwengu wa roho. Unaanza kusimamisha malaika kwenye ndoto zako katika ulimwengu wa kiroho. Kwa lango la pili wanaotumia wachawi kuingia maishani mwako ni lango la ndoto katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ili wachawi wasikuroge, simamisha malaika wa Mungu katika malango yako ya ndoto katika ulimwengu wa kiroho. Tunaendelea kujifunza lango la tatu ambalo wachawi wanaweza kuingia kwako ni lango la pili, nimesema ni ndoto. Lango la ndoto wanaweza kuingia kwako kukushambulia. Sasa hapa ndipo unaweza kusema napata vita, mashambulizi, unapita kwenye lango la ndoto katika ulimwengu wa roho. Lakini tunaenda kuangalia lango la nne la wachawi wanalotumia kukushambulia katika ulimwengu. Lango la tatu la wachawi wanaotumia kushambulia katika ulimwengu wa kiroho, anga lako la kiroho. Kwa unaweza kuweka ulinzi kwenye kuta unazoishi, Ulinzi kwenye nyumba unaoishi, wakapita au kaka ulinzi kwenye ndoto zako, kwa wanapita kwenye anga lako la ndoto, anga lako la kiroho, anga lako la kiroho. Sasa kwenye anga lako la kiroho, hapa ndipo ambapo ni ulimwengu wako wa roho. Kwenye anga lako la kiroho ni ulimwengu wako wa roho, ambako katika ulimwengu wako wa roho ndio kuna himaya yako ya kiroho, ufalme wako wa kiroho, umiliki wako wa kiroho. Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari ule wa 10, Shetani anamwambia Mungu, huyu Ayubu yumcha Bwana bure, si umemzingira kwa ukigo pande zote na huo utukufu ulio ndani yake? Alafu anasema mali zake umezibarikia, familia yake umeilinda. Kwa hiyo tunaona Mungu anaweka ulinzi katika Ayubu sura ya kwanza mstari ule wa 10 mpaka 12. Mungu analinda anga lako la kiroho. Kwa tunaanza kuona kumbe wachawi ili akudhibiti, mchawi ili akushambulie, anapita kwenye anga lako la kiroho, anapita kwenye anga lako la kiroho. Ndio maana Mungu anaweka ulinzi, zile kuta za moto, anaweka malaika wanalinda anga lako la kiroho. Na kwenye anga lako la kiroho ndiko kuna baraka zako, ndiko kuna mafanikio yako. Hebu nikufungua ufahamu kidogo. Kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 24. Yohana sura ya 4 mstari wa 24. Maandiko anasema Mungu ni roho, na hao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Anaposema katika roho ni katika anga lako la kiroho. Ndio maana Waefeso sura ya 2 mstari wa 6 anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki katika baraka zote za rohoni. Anga lako la kiroho ndiko anakopita wachawi kuweza kukuroga. Kwa hiyo ukishia tu kuweka ulinzi kwenye kuta zako hautaweza kufanikiwa. Ukisha kuweka tu ulinzi kwenye kuta zako za nyumba, atapita kwenye anga lako la ndoto. Akishindwa kwenye ndoto zako, anapita kwenye anga lako la kiroho. Lakini eneo lingine ambalo wachawi wanatumia ili kukushambulia katika ulimwengu wa roho, au njia wanazotumia kukushambulia katika ulimwengu wa roho, wachawi wanapita kwenye ardhi. Kwa ili aingie ndani ya nyumba, anapita kwenye ardhi katika ulimwengu wa roho. Kwa inawezekana umeombea anga lako la kiroho liko vizuri, inawezekana umeombea anga lako la ndoto liko vizuri, inawezekana umeombea katika ulimwengu wa roho anga lako liko vizuri. Wanapita katika ulimwengu wa roho kwenye malango ya ardhi, malango ya ardhi, ardhi unayoishi, ardhi unayokaa. Ndio maana mchawi anapokaa, anapoingia kwenye nyumba, huwa aingii kwanza kwenye nyumba, huwa anarukaruka nje ya malango, anarukaruka nje ya malango, anarukaruka ili kutafuta ardhi mkubalie aingie ndani. Kwa akikuta ardhi kikataa, hawezi kuingia ndani. Ardhi kikataa, hawezi kupenya na kuingia ndani. Nini nachofundisha katika siku ya leo? Kwamba yako anapita kwenye malango ya ardhi katika ulimwengu wa roho ili kuja kukushambulia maisha yako au uchumi wako au mafanikio yako katika ulimwengu wa kiroho. Kwa malango ya ardhi katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo anapita kwenye malango ya ardhi ili aje akushambulie, au anapita kwenye malango ya anga ili aje akushambulie, malango ya ndoto akushambulie, au malango ya kuta za nyumba katika ulimwengu wa roho. Sasa naomba unifuatilie. Kwa unapoomba katika, iwe ni usiku na familia, iwe na watoto na familia, iwe na nyumba yako na familia, usisahau kufunika malango yafuatayo haya. Lango la kwanza la ndoto, funika kwa damu ya Yesu. Kwa mchawi anapokuja hawezi kukuzuru, hawezi kukupiga, hawezi kukufata, maana malango ya ndoto yamefunikwa na damu ya Yesu aliye hai. Lakini eneo la pili la kufunika wakati unaomba katika ulimwengu wa roho ni eneo la malango ya ardhi, Nyunyiza damu ya Yesu kwenye hiyo ardhi unakoishi. Nyunyiza damu Yesu kwenye hiyo ardhi unakokaa. Nyunyiza damu Yesu kwenye ardhi unakopita. Nyunyiza damu Yesu, inyunyize kwenye hiyo ardhi. Geuza kwa moto wa damu Yesu hiyo ardhi, uifunike kwa moto wa damu Yesu katika ulimwengu wa kiroho. Lakini pia unaweza ukaweza kufunika katika hilo eneo kwa damu Yesu aliye hai. Naomba unifuatilie katika somo letu lijalo kwenye channel hii pendwa ya Apostle Katambi, ili uwe wa kwanza kupata masomo yetu. Subscribe channel hii, like channel hii katika jina la Yesu na kwa damu Yesu aliye hai. Amen.